Hansi Rafael, mchezo umemalizika. Young Africans wao wamefanikiwa kuwa mabingwa wa mashindano haya ya CRDB Federation Cup. Mimi siwezi kuongea sana kwa sababu wewe ni mchambuzi. Mchezo umeonaje kwa ujumla, pamoja na kwamba kwenye hatua za penati Azam FC walionekana kama kupata nafasi, lakini sijui nini kimetokea. Wewe kama mchambuzi unaweza ukatueleza?
I think kilichotokea ni maajabu kwa upande wangu mimi. Mpaka sasa hivi siamini, kwa sababu Azam amepata advantage mara mbili na wameshindwa kuitumia. So inawezekana bahati haikuwa upande wao, lakini kimsingi ilikuwa ni mechi nzuri sana ndani ya dakika 120. Approach za walimu wote wawili zilikuwa superb kweli kweli. Yanga wakiwa na mpira walicheza kwenye 4-3-3, lakini pia bila mpira walikaa kwenye shape ya 4-1-4-1 wanazuia. Lakini pia Azam wao wakiwa na mpira na bila mpira walicheza kwenye narrow 4-2-3-1, kitu ambacho kilizifanya timu zote kuwa na balance katika upana, lakini pia katikati ya kiwanja walikuwa na balance kweli kweli. Yanga wakiwa na mpira, Khalid Aucho alibaki kama single namba 6, mbele yake akaenda kusimama Mudathiri na Max kama namba 8 wawili. Kisha Azizi alisogea mbele kama force namba 9, afu Clement Mzize na Pacome Zouzoua walisambaa pembeni kuweza kudumisha upana wa uwanja. Lakini mwalimu wa kuishia hapo alihitaji fluidity, alihitaji akina Pacome, lakini pia Clement Mzize na Aziz Ki kuweza kurotate. Wale viungo wote wanne walikuwa wanatakiwa kurotate, kubadilishana nafasi, kitu ambacho tunaita fluidity, na ndio kitu ambacho kiliweza kuwavuruga zaidi ya Azam kuweza kucreate nafasi. Kwa hiyo ni Yanga walikuwa na setup nzuri sana wakiwa na mpira na bila mpira, lakini pia Azam wao bila mpira nadhani walikaa kwenye narrow 4-2-3-1, kwa maana walikuwa na namba 6 wawili, Bitegeko na Yaya Saidi walisimama kwenye zoni ya 8, lakini mbele yao Sila na Sop walitakiwa kurudi kuingia ndani kuungana na Feitoto na kutengeneza mstari wa viungo watatu. Kwa hiyo nyuma una namba 6 wawili, mbele yao una viungo watatu ambao wameingia ndani, na mbele una force namba 9 ambaye ni Kipro Junior. So that's why tunasema ni narrow 4-2-3-1. Hawakutaka Yanga wapite katikati ya uwanja, badala yake walilazimisha Yanga wapite pembeni. That's why Yanga wali create nafasi nyingi sana kupitia pembeni, lakini sio katikati ya uwanja.
Nimekuwa nikikufuatilia, nimekutazama muda mrefu sana, muda wote wa mchezo ulikuwa uongei, ulikuwa ukiutazama tu mchezo namna ambavyo ulikuwa unakwenda. Kwa namna tulivyoshuhudia mchezo huu wa leo, unadhani ama unaweza kutueleza kwamba ndiyo mechi bora zaidi kwa msimu huu kuliko mechi yoyote?
Ni mechi bora sana, lakini kwangu mimi mechi ya kwanza ya Azam na Yanga ile ya 3-2 kwangu mimi hadi leo naikumbuka. I think ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa na kila kitu, ilikuwa na magoli, Aziz alifunga hat-trick, ilikuwa ni mechi nzuri sana. Lakini hata mechi ya leo, wow, bonge moja la mechi. So sijui mechi nzuri kuliko nyenzake sijui, lakini mechi za Azam na Yanga zimekuwa very competitive.
Tunaweza kusubutu kusema kwamba mechi ya Simba na Yanga umebaki ni utamaduni, alafu mpinzani wa Yanga sasa amekuwa ni Azam FC.
For sure, mechi ya Simba na Yanga ina fan base kubwa kwa sababu Simba ni timu yenye mashabiki wengi, Yanga ni timu yenye mashabiki wengi. Lakini kwenye quality uwanjani, kwenye pitch, nadhani Azam na Yanga sasa hivi wana level yao, wamejitenga kidogo na Simba kwa sababu Simba ana matatizo hapa kati. Lakini likija issue ya dabi, Yanga na Simba ni dabi kubwa kwa sababu unajua maneno ni mengi, lakini ndani ya uwanja nadhani Azam na Yanga wanatupa mechi nzuri sana.
Umezitazama timu zote mbili kwa maana ya kwamba Azam FC pamoja na Young Africans, hawa ndio wawakilishi pekee kwenye mashindano ya kimataifa kwa Tanzania kwa maana ya klabu bingwa kwa msimu ujao. Ukiangalia kwa ujumla upande wa Azam na upande wa Yanga, ni maeneo gani hasa wanapaswa kuboresha ili kwenda kushindana na hao vigogo ambao wapo huko?
Nishawahi kusema na nimesema, sababu mimi Yanga nimekuwa naitazama, Azam nimekuwa nawatazama. Yanga nimewatazama msimu uliopita wamefika fainali kombe la shirikisho. Wamekwenda kutolewa na Mamelodi msimu uliopita katika hatua robo fainali. Ile mechi nilikuwa Afrika Kusini, niliitazama mwanzo mwisho. Nilitazama mechi ya kwanza, nikatazama mechi ya pili. I'm telling you, Yanga wanahitaji wachezaji wawili. Wanahitaji mshambuliaji mwenye level ya Fiston Kalala Mayele, wanahitaji winga mwenye level ya Makabi Lilepo au Philip Kinzumbi kwenda kushindania ubingwa wa Afrika. Azam wao nadhani wanahitaji wachezaji kama watatu. Tayari wana striker kutoka Colombia, wana mchezaji mwingine pia kutoka Colombia. Hopefully watasajili na mchezaji mwingine watatu wa kigeni.
Then watakuwa wamemaliza, wataangalia usajili wa ndani. I think nao watakwenda kutupa ushindani mzuri tofauti na misimu iliyopita.
Tumalizie kwa eneo zima la penati. Azam FC wakati wameingia kwenye hatua ya penati, Azam FC walifanikiwa kuongoza kwa penati mbili mbele, wakati Young Africans wao wakiwa wamekosa penati mbili. Kwa namna tulivyotazama, unaweza kusema Azam ndio walikuwa wana nafasi kubwa zaidi ya kushinda kombe hili. Nini ambacho unadhani kiliwakuta Azam mpaka Yanga wakarudi mchezoni na hatimaye wametangazwa kuwa mabingwa?
Bro, ni Pacome Zouzoua. Hata Azam wasijisumbue kumtafuta mchezaji mchawi wao. Pacome Zouzoua kwangu mimi ndo match winner. Sisi ambao tulikuwa uwanjani tumeona kitu cha tofauti. Wakati Pacome anakwenda kupiga penalty, Yanga walikuwa wamepoteza penalty mbili, Azam kafunga zote. Pacome alivyokwenda kupiga ile penalty, ali step up, akachagua engo, akaweka mpira. Baada ya kuweka ule mpira akamfuata Djigui Diarra ambaye alionekana kabisa kukata tamaa. Wakati ule benchi la ufundi la Yanga waishaanza kumove kwenda kukaa kwenye benchi, waishakata tamaa. Mashabiki jukwani wote wame give up, wamekata tamaa. Pacome akamfuata kipa, akaenda kumpiga piga, akamwambia bro, hii mechi bado haijaisha. Hii ni Dar es Salaam Young Africans, nenda ka step up, kafanye saves, tunarudi mchezoni. Hakuishia hapo, akaunyanyua umati wa mashabiki wa Yanga ambao walikuwa wamelala, akawaambia shangilieni, mnapohitajika kuzomea zomeeni. Bro, kilichotokea ni history. So alichokifanya Pacome ni kwenda kunyanyua mentality za wachezaji wa Yanga, kuwafungua kichwani, kuwapa confidence. Penalty always ndicho Pacome amekwenda ku implement ambacho kwa kimekosekana.
Asante kwa time yako Hans Rafael.
Nashukuru sana.